Hivi umeshawahi kunoti kwamba siku hizi wanawake wengi ndo wamekuwa wa kwanza kulazimisha kushiriki tendo la ndoa? Yaani mwanamke ndo amekuwa wa kwanza kuomba tendo la ndoa, na ubaya ni kwamba wanaume hao hao ambao wanalazimishwa kuomba tendo la ndoa wanakataliwa. Yaani hii ni dunia ni ya maajabu sana. Yaani mwanaume anaomba tendo la ndoa na anagoma kushiriki tendo la ndoa, kumpa tendo la ndoa mke wake, na analazimishwa, na akikubali ni dakika 2 shwa, anakuwa ameshamaliza kila kitu. Sisi tunaelekea wapi? I swear, na uhakika sasa hivi wanawake wanaojichua ni wengi zaidi kuliko wanaume, na uhakika, kwa sababu wanaume wengi siku hizi wamekosa ile performance ya tendo la ndoa yenye kueleweka. Ni changamoto. Wanaume hawawezi kushiriki tendo la ndoa, analazimishwa, yani mwanamke ndo anaomba mume wangu, mume wangu, mume wangu, lakini mume hana muda kwa sababu hana performance nzuri ya tendo la ndoa. Kwa idadi ya wanawake wanaojichua ni wengi mno huko duniani, wanaotumia hizi tools ni wengi sana, na mtaendelea kulaumu msipoamua kubadilika na kujitambua nyinyi kama wanaume. Na ndio maana siku zote naposema kwamba nasaidia wanaume wengi kusaidia kutatua changamoto za uzazi na kuwa naeleweka, kwa sababu nimekutana na experience nyingi sana. Sawa, nyie hamna kitu kibaya kama kunyimwa. Trust me, ni hatari.